Paka foleni huko. Nenda kwa foleni. Nenda kwa foleni.
Nesi. Nesi.
Vipi, una shida gani? Mbona haupangi foleni? Wenzako wamepanga foleni hapo.
Sawa nesi, lakini mwanangu amechemka sana, naomba unisaidie.
Sawa, lakini utakiwa utumie ustaarabu, upange foleni kama wenzako walivyopanga foleni.
Tunamshangaa. Sisi wenyewe tumekaa toka asubuhi hapa tunaumwa kaka. Tupaka foleni hapa tunasubiri foleni.
Brother.
Hapana jamani, kaka, wote ni wagonjwa na sisi ni watu wazima.
Bye.
Huyu kaka na mtoto mdogo, tumsaidie, hatujui mtoto ana hali gani.
Dada, sisi wenyewe tunaumwa hapa. Sisi tumekaa tumetulia hapa tunaumwa hapa.
Ni kweli nesi, msaidie huyu mkaka jamani, mtoto hatujajua ana hali gani, mpeni msaada.
Eh.
Sisi ni watu wazima tutavumilia.
Gani?
Basi haina shida jamani, samahani, naomba nimsaidie kwanza. Huwezi jua kwamba mtoto atakuwa na shida gani.
Sawa.
Haya kaka, twende unisaidie.
Asanteni.
Kuna vitu vingine havivumiliki. Watu tunaumwa, wewe tumetulia hapa. Watu tunaumwa, umewahi kuumwa gono wewe?
Ni kweli kaka, ni
Lakini yule ni mtoto.
Ah, watu tunaumwa, tumekaa hapa tunaumwa kweli.
kweli. Sisi wote ni wagonjwa, lakini hatuwezi tukajua.
Unataka mpaka tudondoke? Ah.
Kiteki gono utafuta mwenyewe ukubwani, yule mtoto.
Ah, wapi hata ugonjwa wote unatafuta mwenyewe.
Ni kweli, lakini tumsaidie, yule ni mtoto.
Vipi? Ah, utarifu gani?
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Charity.
Ana umri gani?
Miezi 2 na nusu.
Miezi 2 na nusu. Kwanza mamake kwa
Mamake hayupo.
ameanza kuumwa lini?
Alianza kuumwa usiku, ilikuwa mida ya saa 6 hivi. Sasa alipoanza kulia na mama yake hayupo, ikabidi niamke nikorogee uji nimnyweshe. Hapo ndipo kapata kulala, lakini asubuhi nilipoamka akakuta amechemka sana.
Oh. Sasa umesema mtoto ana miezi mingapi? Miezi 2 na nusu.
Ndio.
Inakuwaje unamkorogea uji anakunywa mtoto wa miezi 2 na nusu?
Sasa alikuwa analia usiku na sikuwa na jinsi, nikaona bora nimkorogee uji ili kidogo aweze kulala.
Unajua kuna madhara gani ambapo unapomwaisha mtoto kumpa chakula wakati wa umri bado? Unajua madhara yake?
Hapana, sijui.
Madhara yake ni kwamba mtoto anaweza kudumaa, alafu pia mtoto kulala sana. Sasa kwa nini mnapenda kukomaza watoto wakati wa umri? Umri wao bado mnawapa chakula.
Nilikuwa sifahamu hivyo. Sifahamu hivyo. Kwa hiyo siruhusiwi tena kumnywesha tena uji.
Ndiyo, hairuhusiwi. Kwa sababu umri wake bado ni miezi 2 na nusu. Hapo kuanza kumpa mtoto chakula ni mpaka miezi 6. Miezi 6 inapofika ndio unapaswa kumpa mtoto uji.
Sawa.
Unampa uji mtoto, unampatia na maziwa, sawa?
Sawa, nimeelewa.
Na wakati mwingine unapotoka hapa inatakiwa mkatafute maziwa umnywishe mtoto huyo. Kwa sababu wanyonyi ziwa la mama, mama yake hatujui aliko. Nimeuliza mama yuko wapi, hujanijibu mama yuko wapi. Sasa unapaswa ukitoka hapa katafute maziwa, hakikisha unampatia mtoto.
Asante. Naruhusiwa kutumia dawa?
Ndio, kuna dawa nitakuandikia ambazo utaenda ukanunue duka la madawa, alafu uende ukampatie.
Asante.
Baby,
Yes.
nilikuwa naona SMS ila nilikuwa nashindwa kutafuta.
Kwa nini?
Mtoto aliumwa, mwisho wa siku akanishinda.
Unamaanisha nini kusema kushinda?
Mtoto wangu alifariki.
Mbona niambie?
Hiyo akili hata haikuwepo, nilikuwa nimechanganyikiwa.
Pole. Pole sana. Laiti ungekuwa umenijuza mapema labda ningesogea na mimi nije kushiriki katika msiba. Pole sana.
Asante. Usijali. Mipango ya Mungu. Sasa hivi hapa niko kwa ajili yako.
Sure. Basi itakuwa vyema zaidi. Nahisi itakuwa ni vyema zaidi kama naweza nikachangia chochote cha kwenda kufurahisha moyo wako. Nikakutoa hapa nikakupeleka sehemu kafurahi kidogo. Unajua kitu cha kwanza ni kufurahi. Wow. Give me a kiss. Love you.
Shukrani sana.
Bila shaka.
Ndio.
Sasa bwana, hivi najua nimekuleta hapa. Sasa sifahamu ndugu yangu shida kubwa ni nini kilichokupata mpaka hivi?
Ah. Shemeji yako kapita mama.
Ah.
Sepa.
Alo, pole sana.
Asante ndugu yangu.
Sasa mpaka sasa hivi unafikiria nini kwa huyu mtoto? Mbona bado ni mdogo sana?
Ndugu yangu ni makubwa. Yaani pale kwenyewe pale. Sijui jana usiku nimekanywesha uji. Alafu umri bado. Kwa nesi hapa kaniandikia dawa nikanunue, lakini ananiambia nitafute na maziwa.
Ah, maziwa.
Kwa anatumia maziwa kwanza.
Lakini umeshapata sehemu ya kupata maziwa.
Ila hapo ndo nasubiri hapa nikalalishe ndani, kalale, yani jitahidi mpaka alale. Alafu ndo nipambane mtaani niangalie sehemu gani nitapata maziwa. Ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa hapa kuna mzee mmoja Igawilo pale ana ng'ombe za kutosha.
Kweli?
Ndio anazo. Kwa hiyo sasa kama itawezekana nikupeleke sasa hivi.
Sio la kuuliza. Nao tupita, yani kabla sijaingia ndani tuanzie huko.
Aha.
Nisaidie tu kwa hilo lingine.
Sawa, haina shida.
Kwenda munjira enjitu namupalapala tukundera mwesa tukwenda enjera imbalapala namunditu mosa tukwenda enjera endito namupalapala tukwenda mosa kyala wangu kondole enjera enunu nikawenda kwa kyala onkoloma mwesa tukwenda munjera endito amupalapala kutotola bwila tukwenda. Karibu kijana wangu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu dada.
Asante. Ndio mzee wangu.
Ndio, karibu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Safi, habari siku mbili tatu.
Salama kabisa.
Kwema.
Ndio.
Asante bwana. Bwana ni msamani, mleta ndugu yangu huyu. Ana changamoto kidogo.
Ndio.
Lakini kwa kuwa nimekuja naye naomba ataelezee mwenyewe.
Ndio. Karibu kijana.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Asante.
Samahani mzee.
Ndio.
Mimi nilikuwa na shida na maziwa.
Ndio.
Sijui naweza nikapata?
Maziwa utaweza kupata.
Aha. Na utaratibu wako ukoje?
Utaratibu wangu mimi lita ni 3000.
Lita 3000.
Ndio.
Aha. Na malipo yake?
Malipo yake kwa mwezi ni 90,000.
90,000. Sawa, nashukuru.
Ndio.
Sijajua naweza nikapata leo au tuanze kesho.
Naona tuanze kesho.
Tuanze kesho.
Ndio.
Sawa, kwa sababu mimi nakaa mbali, ningeomba namba yako ya simu ili nikuelekeze utakapokuwa unaniletea.
Ndio. 07.
Shikamoo.
Marahaba, karibu baba.
Asante mama.
Habari za nyumbani huko?
Kama unavyoona mama.
Ndio hivi tunapambana. Ah, samahani mama. Nilikupigia simu ukawa upatikani.
Itakuwa network, nipo hewani mbona.
Aha. Sawa, ni leo ni siku ya pili, siko na mwenzangu nyumbani.
Au kuna mwenzako kwa wewe mtoto kakuachia wewe?
Ndio.
Mbona mtoto bado mdogo anakuachieje wewe?
Ah, tulitofautiana kidogo tu, yeye kapata hasira kakimbia.
Ndio mungeenda kwa wazazi wake sasa. Mungeenda kwa wazazi.
Mama, mimi nimekuja hapa, wewe yeye ananiambia wewe ndo mama yake.
Ah, mimi ni mama yake wa kufikia, sio mama yake kabisa. Mimi ni mama yake wa kufikia. Alipofika hapa alikuwa hana sehemu ya kufikia, akafikia kwangu. Mimi nikampokea, tukaendelea kuishi mpaka unapomkuta wewe.
Mama, yaani wewe sio mzazi wake kabisa, sio mama yake kabisa.
Mimi sio mama yake kabisa, mimi ni mama wa kufikia. Yeye alikuja hapa akanikuta, nikampokea, tukaendelea kuishi.
Sasa mama, mimi nilikuwa naomba tu msaada.
Kwa hiyo mpaka unaomba msaada wa kufanya nini? Maana mpaka hapa ina maana hata wazazi wake huwajui. Kwa hiyo unataka kujitambulisha, hujulikani ulienda kujitambulisha ni wapi kwa wazazi wake.
Sasa mimi alivyoniambia tu ndo mama yake, ndio maana nimekuja moja kwa moja hapa. Hata hivyo nilikuwa nakuja tu unisaidie ili mimi nirudi kibaruani kwangu nimwache mtoto.
Hilo mtajua nyewe mlikokutana huko mpaka nini mpaka mkazaa na mtoto, mimi hayo hayakuhusu kabisa. Utakomaa na huyo mtoto.
Mama, nisaidie tu kijana wangu.
Mimi sio mama yake mzazi, ungempeleka kwa mama yake mzazi. Nitaleje mjukuu ambao sio wangu? Mimi sio mama yake mzazi.
Sawa. Mama, lakini ungenisaidia tu.
Siwezi kukusaidia kwenye ujinga huo hata siku moja. Nikusaidie kwenye ujinga mliofanya? Siwezi. Huyo mtoto kwa maana naye utajua namna gani ya kumlea. Mimi siwezi. Wewe nenda tu, nenda. Utajua wewe utafanyeje. Yaani mfanye ujinga ujinga huko mnaanza kuletea mimi mtoto mimi. Wewe wapi na mimi?
Kondo hivyo kipenzi, kama nilivyokuambia. Hamna cha ndoa, hamna nini.
Shoga yangu, kama unavyojua hapa mjini hujaja kuuza sura. Cha kufanya mimi mwenyewe hapa nitachoka, kama unavyoona maisha yetu ndo haya. Kukusevu nitachoka shoga yangu. Cha kufanya huyo bwana mshikilie hivyo hivyo shoga yangu, wanaume wa sasa hivi bila kuwaweka hapa bado. Wanawake huko nje wengi hatari shoga. Mimi na mzee wangu huko nitakupeleka shoga. Huyo tunamuweka hapa, kama hajakujengea basi atakupangia shoga yangu.
Hilo sasa, hilo ndo neno. Yaani mimi nataka nimfyonze yule baba mpaka uloto. Yaani asibakiwe na kitu chochote.
Yaani hilo ndo swala shoga yangu. Cha kufanya hapa hamna, kuuza sura mjini hamna, mjini mipango shoga. Yaani huyo hivyo hivyo.
Ndio habari ya mjini, simuone huruma mimi mtoto wa mama mkwe.
Utamwonea huruma shoga, umemzaa wewe, wanaume wenyewe hawa. Akiwepo hapa wetu, akitoka so wetu shoga. Yaani huyo cha kufanya awe hapa kwanza. Hapa, hicho ndio cha msingi.
Hicho ndio kilichobaki.
Ndio hivyo shoga yangu, hakuna jambo.
Kwa baba.
Yaani kesho asubuhi mapema tunawahi. Tukishakunywa Uhakika sana.
yani tunamshikilia. Mkewe akumbuki nini?
Anaanzaje shoga? Yule baba ana dawa zake kali. Mke tena. Wewe ndio utakuwa sasa.
Mke bongo dada.
Bongo.
Tujengewe hapa.
Yaani mapema asubuhi shoga yangu. Yaani chai tu tukishakunywa tunaenda shoga. Si unajua hapa mjini cha peke yake kaburi.
Dada, hamna hata haja ya kunywa chai. Yaani kesho asubuhi saa 11 nataka unipeleke huko, sitaki kukaa foreni.